Yes, mambo vipi mtazamaji wa FETY Media? Eh bwana, unaambiwa moto unawaka mitaa ya Jangwani. Kwa hiki ambacho kimetokea kwa rais wa klabu ya Young African, moto umeweza kuwaka. Ungana nami mpaka mwisho wa video hii, utapata kujua mambo mengi zaidi ambayo ulikuwa uyafahamu. Lakini kikubwa ni kukumbushe uweze kusubscribe, utabonyeza maandishi mekundu hapo chini na pia alama ya kengele au notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu, kwa sababu ukibonyeza alama ya subscribe bila kubonyeza alama ya notification itakuwa ni ngumu kidogo, utazipata habari lakini utazipata kwa chini, ila ukibonyeza alama ya kengele itakuletea ujumbe moja kwa moja automatic. Eh bwana, kama nilivyokuambia, kuna jambo ambalo limeweza kutokea siku ya jana usiku kumuhusu rais wa klabu ya Yanga. Hapa namzungumzia Engineer Hersi pamoja na makamu wake kuondolewa katika nafasi ya uongozi katika klabu hiyo. Kwanza kabisa wewe kama mwananchi, hili swala unalizungumziaje?
Mi kama mwananchi wa nchi hii ya Tanzania ninazungumzia kwa ukubwa na mapana yake. Najua wazee ni watu wenye busara. Wazee ni watu ambao huwa hawafanyi maamuzi au hawahukumu mtu bila kuwa na reason maalum. Kwa hiki ambacho kimefanyika, sababu imekuwa ni suddenly, imekuwa ni ghafla ghafla sana, na watu wengi tulikuwa hatuku expect. Unajua hata ingekuwa labda ni vijana kwa vijana na ndani kwa ndani humo, au viongozi viongozi ndani kwa ndani ndani humo, aidha tungesikia ile vuguvugu, lakini hii I'm sure hata na yeye imekuwa ni surprise kwako. Tunaamka tu au hiyo muda ya usiku, tuna wengi mero vipo, tumepata habari hii in the morning, tunaamka tunakutana na hii habari, hey, jamani vipi wazee wazee. Na ukipita katika page tofauti tofauti imekuwa like a jokes now, wazee wa Yanga, wazee wa Yanga, hivi na vile, hivi na vile. So kwa hiki ambacho wamekichukua, maybe ilikuwa ni kitu ambacho walikuwa wameanza from the beginning, from the first huko mwanzoni, lakini sisi tunapata kujua sasa hivi kutokana maybe na kutokuwa na ule ukubwa au ule maarufu mkubwa sana hawa wazee. Maybe wangekuwa na kona account special ya wazee wa Yanga wa Jangwani tungepata kujua, lakini imekuwa ni ghafla mno. Sijui ni sababu ipi kubwa ambayo imewafanya akawafungulia mashtaka na kesi kwenda chap chap then kushinda. I don't know. Na kama unajua hiyo wadhifa ambao alikuwa nao pale Yanga ya urais like, ni wadhifa mkubwa sana, kwa sababu wewe jifikirie tu uleta katika mazingira ya kawaida rais kuanguliwa na wazee au yani tuseme kwa let's say in Tanzania watu wazee waenda wakamshtaki rais wa nchi, how comes?
Yeah. Kubwa sana. Lakini watu jinsi ambavyo Engineer Hersi alikuwa anaifanya kazi ili jambo kwanza, licha hata kwamba ana labda pengine atakuwa na makosa madogo madogo, lakini watu wa klabu ya Yanga hawajaliona hilo, kwa sababu ni baada ya kuwa pale unaweza kuona timu imepata mafanikio makubwa sana.
Lakini pia kuna hao watu ambao wanazungumza afadhali wameondoka, sababu tulikuwa na vitu ambavyo hatuvielewelewi. So katika yes kuna kwa pia na no, au katika kundi kubwa la watu huwezi kukuta watu wote wakawa wako moja, yani wako na wazo, wako niseme wazo moja au makubaliano kwamba okay we have to be one, tuwe na unity. Ukiona basi hivyo basi kulikuwa na makundi mawili, watu wengine wamejiengua, watu wakasema yes and no. So katika msafara wa kenge sijui anakwambia na mamba yupo. Kwao ni hivyo, kulikuwa na watu ambao kwa wanaona leo kesho hawa watu watoke, lakini hakupata tu nafasi ya kufanyaje ya kuwatoa, sababu hawako na mamlaka yoyote. Lakini pia ningependa kujua zaidi kwa wenzangu wafuatiliaji wa FETY Media, hawa wazee wa Yanga wako na invest kitu gani kwa timu ya Yanga? Au pengine ni wazee tu wale ambao wako always for kuwaombea Yanga, au kuna namna fulani inaonekana kama wazee ni watu fulani wa mila mila na nini, so they are trying to push them kwa mizimu kufanya hivi na vile matambiko. I don't know more about them,
Hapana, si unajua ile unaweza kaenda katika kijiji unakuta wale wazee wa muda mrefu ambao kijiji yani wamekibrand mpaka kimefahamika.
Lakini ukizungumzia swala la uongozi baba, yani swala la uongozi afu level za juu rais, we he's not easy like that. Yani he's not easy like that. Maybe wanaweza kafanya vita out of public ya watu, wakafanya visa vigisu, baba mtu akaona kwa haya nilokutana nayo mimi na wazee napata sifa kwa kusifika vitu fulani, mimi naachia ngazi nashuka mwenyewe. Lakini hili mpaka mahakamani wamemfungulia yani swala la kisheria kabisa. Maybe ni just a big issue. Yeah.
Mfano labda imetokea Engineer Hersi labda pengine ndo ameachia ngazi kweli, kama wewe mwanangu utajisikiaje?
Mimi sio mwana Yanga. Alafu ndo maana nimekunania hapo mwanzo. Si mwananchi, si kutoka, mimi sikuelewi. Naomba usinichanganye kabisa. Mimi ni Mtanzania, lakini mimi ni upande wa pili. Nikizungumzia upande wa pili ushanielewa, sasa kujielezea sana.
Uko Simba.
Kama yeye ataachia ngazi na tayari, yani hapo sheria ndo imeshafanya hivyo, yani sheria ishaamua, inabidi aachie ngazi yeye na kaimu wake waachane na hiyo nafasi, haiwahusu tena. Wakabidhi ofisi kwa Jangwani. Sasa wewe unacho nani na nini? Yani hapo na yenyewe kwa alipo, yani mioyo tintinti, kama kuna maplani yao walikuwa wameplani maybe ya kupiga au kufanya nini mahela, yameishia hapo, hakuna maelezo zaidi. Labda tu warudi wakaende kuomba, jamani wazee, tunaomba mtusaidie, sisi mmetutoa mapema sana, maybe waka promise na ahadi zingine, au kama kuna cha kutoa wakatoa, wasamehe. Lakini I'm sure kwa mpaka kufikishwa mahakamani haitakuwa hizi, hata kama wao watarudi kuomba msamaha watasamehewa kwa kile kitu ambacho maybe sisi hatujui walikosea, waliwakosea wazee, lakini ni ngumu kwa wao wazee ku accept them kwenda again kushikilia hizo nyadhifa.
Sikia wapinzani wamefurahi sana.
Sasa wapinzani kama wakifurahi ina faida gani? Yaani niseme mimi Simba au Azam au timu yoyote ile.
Naona mtandaoni huko watu wanakiwasha.
Imekuwa kama ni burudani sasa hivi. Unajua Bongo ni sehemu ambayo fursa, si kwamba mpaka mtu akauze matikiti au akauze nini. Sababu sasa hivi tunatumia mitandao ya kijamii pia kutuletea nini? Manufaa sisi. Umeona? So unakuta mtu like anaenda kuanzisha challenge yake huko, watu wakitumia zaidi, yeye naye anapata more money, anapata pesa, lakini nje ya pesa tu kuna umaarufu fulani anaupata ambao anaweza akapata madili ya kumpa pesa. Kwa hiyo jambo kama hilo mimi sishangai kibongo bongo, inaweza ikawa kwa Yanga, lakini vivyo inaweza ikawa kwa Azam, ikatokea ikawa ni hivyo hivyo pia hata kwa Simba.
Lakini wewe sio mchezaji, ila anashangaa watu huko design kama wengine wanafurahi sana.
That's why you have to know there were something behind of that. Kulikuwa na kitu nyuma ya hilo. Ndio maana watu wako like hey hey hey, like watu wanaona like okay, hii kitu ilikuwa ni inahitajika.
Au uwepo wake unawafanya wakose ushindi.
Yaani kiukweli kabisa uwepo wake ni mzuri sana kwa timu ya Yanga, na tunaona watu wengi sana walifurahi. Tena hao wasanii ndio usiseme, wasanii walikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapenda kufuatilia Yanga au kujivuta na Yanga kutokana na rais, kwa sababu walikuwa wanatembeza sana mtonyo kwenye show, kwenye nini, that's why walikuwa wanamappreciate sana. Tulia, wasanii wengi sana walikuwa wanapenda kufanya hivyo vitu. Umeona? Kusupport Yanga. Lakini
Okay, shukrani sana kwa muda wako. Nataka uachie neno moja wananchi.
neno langu ni kwamba tusikae tukawacheka tu hao viongozi, sababu na wao hawakutarajia kama watafanyia surprise kama hiyo. Unaweza kumcheka kwamba ni viongozi wa Yanga si vile vile. Familia huku nyuma wanajisikiaje, watu wa karibu wanajisikiaje, wao tu wenyewe binafsi wanajisikiaje kufanya kitu kama hicho. So ni kitu ambacho twende mbele turudi nyuma, tuweke ubinadamu hapo, tuwe ni watu ambao hawakufuatilia watu kwa kipindi hiki, sio kwanza kuwatolea nini shit au kuwazungumzia vibaya au kuonekana ni watu wenye furaha sana baada ya wao ku drop down. So tuhakikishe na sisi tunawapa ule hata wakinafiki kwa kuonekana sisi okay tuko pamoja nao katika kipindi chao cha magumu, kwa sababu leo kwake kesho kwetu. Sisi naweza katukuta afu tukakaa tukajiuliza nani mchawi, kumbe mchawi mwenyewe umefanya hiko kitu kinakurudia. Haijalishi itachukua how many times, mara ngapi itachukua au muda gani itachukua kuja kurudia. Inaweza kuchukua miaka 4 na usikae usikumbuke kwamba wewe ulikosea wapi, afu ndio kitu kimekurudia. Yeah, ni hivyo tu.
Okay, shukrani sana kwa time yako mtazamaji wa Fety Media, na nikukumbushe uweze kusubscribe hapo chini, utabonyeza maandishi mekundu na pia alama ya kengele on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Asante.